حمام نودي نودي سلمي على سعودي، حمام نودي نودي،
حمام نودي نودي،
حمام نودي نودي سلمي على سعودي، حمام نودي نودي. أطفالنا أحبابنا يا نسل خير أمتي، يا أمة القرآن. هيا نقيم دولة للعدل والحرية يقطنها الإحسان. إسلامنا يدعو إلى تسامح ووحدة، فكلنا إخوان.
فكلنا إخوان.
لا فرق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، أحمده تعالى بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، وأستغفره من جميع الذنوب وأتوب إليه، وأؤمن به وأتوكل عليه، وأستهديه وأسترشده. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته أجمعين وعلى حزبه وأتباعه إلى يوم الدين. وبعد. Ndugu Waislam, katika darasa yetu ya mwisho ambayo ni darasa ya 4 katika mfululizo wa darasa zetu hizi, tulizungumzia au kwanza tuliweka wazi kuhusu ile masala ya al-qadha wal qadar, na kwamba hakuna mgongano wa aya katika masala hii, kama ambavyo kwamba hakuna mgongano wa aya katika masala zote zile. Kwani Qur'ani haigongani wala maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam hagongani. Na pia tulibainisha kidogo kuhusu nini wanakisema ibadhi na bitahdid nini kakisema Sheikh Khalili katika vitabu vyake, na nini ambacho kwamba kazuliwa na Dr. Ali al-Faqih wa Saudia. Hilo tumelieleza na tukaeleza pia kwa ufupi tafsiri ambazo kwamba unazifahamu ulama na tafsiri ambazo kwamba hakuna anazifahamu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika darasa leo tutaingia mgawanyiko wa pili wa tafsiri. Usisahau kwamba tulisema kwamba tafsiri na migawanyiko miwili mikubwa. Sasa mgawanyiko wa pili ni upi? Mgawanyiko wa pili ni ile njia yenyewe inayotumika kuifasiri hii Qur'ani. Mgawanyiko wa kwanza ulikuwa ni kuhusu wale wenye kuifahamu Qur'ani, na mgawanyiko wa pili ile njia yenyewe yenye kutumika kuifasiri ile Qur'ani. Sasa Qur'ani ina njia tatu kubwa tunaweza kusema. Moja imekhtalifiana. Na nimesema kwamba tafsiri ziko aina nne, lakini moja imetofautiana, tatu ndio imekubaliana. Moja ni tafsiru al-Quran bil-Quran. Hii kwanza wenyewe wanaita kwamba at-tafsir birriwaya, na huitwa pia at-tafsir al-ma'thur. Halafu ya pili inaitwa at-tafsir bidiraya, na huitwa pia at-tafsir birrai. Na ya tatu huitwa at-tafsir bil-ishara au at-tafsir al-ishari. Sasa at-tafsir birriwaya, kuifasiri Qur'ani kwa kutegemea nini? Mapokezi. Hii ndani yake wamegawa sehemu tatu. Kwa maana kwamba moja amehakubaliana, ziko nne lakini moja hawajakubaliana, tatu ndio ambazo kwamba wamekubaliana. Moja ni kuifasiri Qur'ani kwa Qur'ani yenyewe, na ndio ambayo tutaanza leo kuzungumzia insha Allah. Na njia hii ndio njia bora kuliko njia nyingine zote za kuifasiri Qur'ani. Na kwa hivyo mara nyingi unaposoma vitabu vya tafsir na vinginevyo, basi utakuta maulama wanasema Al-Quran yufassiru ba'dahu ba'dha, Kwamba Qur'ani inajifasiri yenyewe kwa yenyewe. Na wakati mwingine hutumia ibara yenye kusema khairu ma fussira bihi alquran alquran nafsuhu, kwamba kitu bora kilichotumika kuifasiria Qur'ani basi ni Qur'ani yenyewe. Hizi ni ibara utazikuta katika vitabu tofauti. Anasema al-Imam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake An-Nukat Al-Mutammima. Dhahir kitabu hichi hakukiandika yeye mwenyewe Ibn Taymiyyah, lakini wafuasi wake wameyakushanya maneno yake kutoka katika vitabu vingine. Na Ibn Taymiyyah ana vitabu vingi ambavyo kwamba vimefanywa namna hii. Anasema katika kitabu hicho, fa in qala qa'il ma ahsanu turuq at-tafsir, anasema kwamba ikiwa mtu atakuuliza akasema ni njia gani iliyo bora kuifasiri Qur'an, faljawab inna asahha at-turuq fi dhalik an yufassara al-Qur'anu bil-Qur'an. Basi jawabu ni kwamba njia iliyokuwa sahihi zaidi, bora zaidi kuifasiri Qur'ani ni kuifasiri Qur'ani kwa Qur'ani. Fama ujmila fi makan fa innahu qad fussira fi mawdhi'in akhar, kwani ikiwa kuna aya moja katika sehemu kadhaa haikuelezwa kwa uwazi, basi aya hiyo hiyo utaikuta sehemu nyingine imeelezwa kwa uwazi, na katika hali hii inakuwa aya ya pili imefasiri aya ya kwanza. Wa makhtusir min makan faqad busita fi mawdhi'in akhar, na hal kadhalika ikuta aya fulani imeelezwa kiufupi katika sehemu moja, aya ile ile utaikuta imeelezwa kwa urefu katika sehemu nyingine. Kwa hivyo katika hali hii inakuwa Qur'ani imejifasiri yenyewe kwa yenyewe. Na maneno kama haya kwa herufi zake hizi hizi kayasema Az-Zarkashi katika kitabu chake Al-Burhan fi Ulum al-Quran, na akasema Al-Imam Badruddin Al-Khalili al-Mufassir katika tafsiri yake Jawahir at-Tafsir, anasema litafsir masadir kaghairihi min al-ulum wa ahamu masadirihi arba'a. Tafsiri ina vyanzo, sources, ambazo kwamba inategemea katika source hiyo kuifahamu kwake inabidi upitie katika vyanzo hivyo kama zilivyo elimu nyingine. Na yaliyo muhimu zaidi au vilivyo muhimu zaidi katika hivi vyanzo vyake basi ni vinne. Awaluha alquran nafsu, ya mwanzo ni Qur'ani yenyewe. Fa inna aula ma fusira bilquran alquran, kwani kitu bora zaidi ambacho kwamba kimetumika kuifasiria Qur'ani basi ni Qur'ani yenyewe. Fakam min ayatin mubhama jaa kashfu ibhamiha fi ayatin ukhra, kuna aya ngapi ambazo kwamba hazikufafanuliwa halafu mara zikafafanuliwa katika aya nyingine. Wa kam min umumin fi aya khussa bi ayatin ghairiha, na kuna aya ngapi ambazo kwamba zimekuja kiujumla jamala. Aya inakuja inataja watu, inaingiza watu wote, au inataja vitu, inaingiza vitu vyote. Lakini mara ikaja aya nyingine ikaonyesha kwamba makusudio ni baadhi ya watu au ni baadhi ya vitu. Katika hali hii inakuwa aya ya pili imetoa tafsiri kwa aya ya kwanza. Wa hakadha taqyidu al-itlaq wa naskhi al-mansukh qad yaridani fi nafsi ayat al-kitab. Hal kadhalika, au namna hivi vile vile aya ambazo kwamba ni mutlaq au mutlaqa, nazo ni aya ambazo kwamba Hazikufungamanishwa na sifa fulani, bali zimeachiwa zile aya zikawa zina maana pana, na kinyume chake ni muqayyada, ni zile ambazo kwamba zimefungamanishwa. Kwa hivyo mutlaqa anasema shekhe na muqayyada huenda ikawa zimepatikana katika Qur'ani zote, ikawa moja imefasiri ya pili, au aya zenye kufutwa, aya moja imekuja na hukumu fulani, ikaja nyingine ikafuta, zote huenda zikawa zimo katika Qur'ani. Kwa hivyo katika hali hii inakuwa Qur'ani imefasiri Qur'ani. Sasa turudi kidogo kuangalia haya maneno ya shekhe vizuri kwa upana zaidi ili tupate kufahamu. Shekhe katika sehemu ya kwanza akasema kwamba fakam min ayatin mubhama jaa kashfu ibhamiha fi ayatin ukhra, ni aya ngapi ambazo kwamba hazikufafanuliwa zikaja aya nyingine zikafafanua. Kwa mfano tuna aya inasema inna anzalnahu fi lailati mubarakah inna kunna mundhirin, hakika sisi tumeteremsha Qur'ani hii katika usiku wenye baraka. Sasa usiku wenye baraka ni upi? Hatujui, aya haikufafanua. Katika aya nyingine ikasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, tumeiteremsha katika usiku wa makadirio au usiku wenye nguvu. Sasa tumepata kidogo kujua kwamba usiku wenye nguvu au usiku wenye baraka ni huu usiku wa Lailatul Qadr. Lakini je, ni kitu gani hicho Lailatul Qadr? Inakuwa bado aya hizi ni mubhama, hazikufafanuliwa. Lakini katika Sura al-Baqara Mwenyezi Mungu akasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao kwamba Qur'ani imeteremshwa ndani yake. Tukajua kwamba kumbe ule usiku uliobarikiwa na ile Lailatul Qadr inapatikana katika mwezi wa Ramadhani. Inakuwa aya hizi nyingine ni mubhama, hazikufafanuliwa, na aya nyingine hii katika Sura al-Baqara imefafanuliwa. Halafu akasema shekhe, wa kam min umumin fi ayatin khussa bi ayatin ghairiha, kuna aya ngapi ambazo kwamba zimekuja kwa ujumla jamada, halafu kuna aya nyingine zikaonesha kwamba kumbe waliokusudiwa ni baadhi tu, si wote, au kama ni vitu si vyote. Kwa mfano, na hii inakuwa rahisi mtu kuifahamu wakati mwingine inapokuwa katika aya moja, yani aya amma na aya khasa zimefuatana, inakuwa ni rahisi mtu kufahamu. Lakini inakuwa ni vigumu ikiwa aya amma iko katika sura moja au katika sehemu moja na aya khasa iko katika sehemu nyingine. Katika hali hii inakuwa wenye kuweza kuijua ni wanavyuoni au talabatul ilm. Kwa mfano Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, wa ahalla al-bay' wa ahalla Allahu al-bay' wa harrama ar-riba. Wa ahalla Allahu al-bay', Mwenyezi Mungu kakuhalalisheni biashara. Nasema ulama anatuambia kwamba na riba pia ni biashara, lakini huku kasema wa ahalla Allahu al-bay'a, na neno al-bay' hapa biashara ni amma, lina maana ujumla jamala, kwamba kila biashara imehalalishwa, kwa hivyo na riba inaingia. Lakini baadaye ikaja aya khasa ikaonesha kwamba kumbe katika hii biashara riba haingii, akasema harama riba. Kwa hivyo inakuwa amma na khasa, aya moja imefasiri nyingine, au sehemu moja aya imefasiri sehemu nyingine. Na hapa tumetaja masala ya riba, ni vyema kidogo kutanabahishana. Kama mnavyoona kwamba Uislamu uko katika hali mbaya sana, na Waislamu wanapata tabu sana, tabu ya kiuchumi na nyinginezo, ilhali Waislamu ndio ambao kwamba wana uchumi wenye nguvu, na bila shaka tabu hizi tunazipata kwa maasi ya aina tofauti, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un, kwamba uharibifu umedhihiri katika bahari, uharibifu umedhihiri katika nchi kavu kwa sababu ya yale ambayo kwamba yamechumwa na mikono ya watu, ili awaonyeshe baadhi tu ya matendo yao ili wapate kurejea. Sasa nini sababu zake tabu yote hii? Bila shaka tabu ni maasi kama nilivyosema, lakini riba ni katika mushkila mmoja mkubwa sana ambao kwamba uko katika jamii za Kiislamu. Ndio maana utakuta mtu ana mamilioni au ana mshahara wake wa maelfu, lakini anakwambia bado maisha tabu. Kwa sababu gani? Riba. Na Mwenyezi Mungu atuhadharisha katika Qur'an kila aina ya hadhar kutokana na muamala huu wa riba. Kwa hivyo mtu atahadhar sana, kwa sababu anaweza kufanya mema kadhaa kadhaa, akafika akhera akakuta mema yake yote yameanguka kwa sababu ya riba. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba adhafa mudha'afa, enyi mlioamini msile riba ikawa ni nyongeza yenye kuongezeka. Kila mwaka ukipita au kila muda ukipita riba inaongezeka. Na hii si kwamba hii ni ina mafuhumu, lakini ni kawaida ya riba ilivyo, kwamba riba ni hivi ndivyo ilivyo, kwamba ni adhafa mudhaafa, inakuwa kila siku inaongezeka ongezeka. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytan min almas dhalika biannahum qalu innama albay'u mithlu riba, wale wenye kula riba basi hawasimami katika kuendesha mambo yao, kwa tafsiri moja wanavyuoni, au hawasimami katika makaburi, kwa tafsiri ya pili wanavyuoni, illa au isipokuwa mfano wake ni kama anavyosimama mtu ambaye kwamba kazugwa na shetani. Yatakhabbathu shaitan, na takhabbat asli yake ni kuyumba yumba, na takhabbathu shaitan, kazugwa na shetani. Min almas, kutokana na nini? Kumtia wazimu. Na mas asli yake ni kugusa, lakini katika aya kwa maana kumtia wazimu, hawezi kuendesha mambo yake. Hii ni hadhari kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Halafu akaonesha kwamba kumbe hii riba hata ukiona wewe kwamba inaleta faida, kumbe ndani yake hakuna faida. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat, Mwenyezi Mungu anaifutia baraka riba na sadaka ndio anaifanya iongezeke ikue. Hata ukiona wewe kwamba ukitoa mali utahisi kwamba inapungua, lakini mali yenye kutoa sadaka haipungui, inaongezeka. Na katika aya nyingine akasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya min riba, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na yaacheni hayo mabaki baki ya riba, in kuntum mu'minin, ikiwa ni wenye kuamini. Fa in lam taf'alu, kama hamkufanya, faadhanu biharbi min Allah rasuli, basi kuweni na yakini kwamba kuna vita baina yenu nyinyi na nani? Na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa jiangalie binadamu dhaifu kwamba unatangaza vita na mtume na Mwenyezi Mungu na mtume. Na ndio maana katika hadithi nyingine ikasema kwamba kuna hadithi inasema ar-riba 73 baba, riba ina milango. Katika baadhi ya riwaya na hadithi hii hata Al-Albani katika vitabu vyake anasema kwamba ni sahihi, lakini katika baadhi ya riwaya kuna nyongeza inasema aisaruha fil ithm ayankiha au mithlu ayankiha ar-rajul ummah, ile nyepesi yao. Riba ina milango mingapi? 73. Mlango mwepesi ni kama mtu kumwingilia mama yake. Sasa tazama milango mingine iko vipi. Anasema mmoja wanavyuoni, sikumbuki nani, labda ni Al-Munawi, anasema kwamba